Kwa majina naitwa Kelvin Stakus na tokea zahanati ya Iwe Nuru.
Sawa, karibu. Hiyo ni sauti ya Dr. Kevin Stakus kutoka zahanati ya Iwe Nuru inayopatikana hapa Bomba Mzinga, Tabora, Tanzania. Takribani mita 200. Nikisema mita 200 ni viwanja viwili vya mpira wa miguu. Kwa hiyo ukitoka katika kituo chetu pendwa cha Radio Uhai FM, basi ukiunganisha hizo mita 200 unakuwa umefika pale. Yote na yote wanatoa huduma nzuri ambazo pia sisi wanadamu tunabidi tuwe makini kwa upande wa afya. Kwa hiyo ukifika pale basi wanakuhudumia kwa uzuri zaidi na zaidi. Na leo tupo na mada katika kipindi cha afya yako, ambapo leo tunatamani zaidi tuangazie hasa ugonjwa wa shinikizo la damu. Watu wengi wamekuwa wakikumbwa na ugonjwa huu, lakini wanakuwa wanakosa sehemu ya kwenda kutibiwa. Pengine wengine wanakosa majibu kwamba nimepata ugonjwa huu, nini kifanyike, nafanyaje? Sasa nikasema isiwe tabu, ndio maana leo nipo na Dr. Kelvin Stakus kutoka Iwe Nuru kwa ajili ya ufafanuzi zaidi na kuona ni jinsi gani tunaweza pia kukabiliana na ugonjwa huu. Dokta, moja kwa moja tujikite katika ugonjwa ambao tutaongelea leo wa shinikizo la damu, lakini tuanzie hapa. Shinikizo la damu kwanza ni nini ili jamii iweze kuelewa kwa upana zaidi? Karibu.
Asante. Shinikizo la damu, tunaposema neno shinikizo la damu maana yake ni kwamba msukumo wa damu unakuwa juu kuliko kawaida. Yaani kwamba kwa kawaida damu inatakiwa kuwa na mzunguko ambao unahesabiwa kwa namba fulani. Sasa muda huo tunaposema shinikizo la damu limekuwa juu ni kwamba msukumo umekuwa mkubwa, maanake ile namba imeongezeka.
Kwa hiyo namba ikiongezeka, tafsiri yake tunaita shinikizo la damu.
Ndiyo, kuna aina ya kuna niseme ni namba maalum ambazo zinatumika kuonesha kwamba hapa mpaka hapa shinikizo la damu linakuwa kawaida na hapa mpaka hapa shinikizo la damu linakuwa juu zaidi, yani msukumo wa damu unakuwa umekuwa mkubwa.
Sawa, pengine ni watu gani ambao wapo kwenye hatari zaidi ya kupata shinikizo la damu?
Mara nyingi tunaambiwa kwamba ni watu wenye umri mkubwa au wazee, lakini sasa hivi mpaka vijana wanapata hii changamoto ya shinikizo la damu. Ndio.
Sawa. Hiyo ni sauti ya Dr. Kelvin Stakus kutoka zahanati ya Iwe Nuru ambayo inapatikana hapa Bomba Mzinga, Tabora, Tanzania. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Afya Yako, langu jina ni Robinson Brighton, kijana wa Brighton asiyekuwa na mambo mengi. Na siku ya leo basi tunaangazia ugonjwa wa shinikizo la damu, na hapa dokta kashaeleza kwamba shinikizo la damu ni nini, lakini pia amesema sasa hivi huu ugonjwa unampata mtu yoyote. Sasa dokta, ni vitu gani vinapelekea mtu kupata shinikizo la damu?
Vitu vinavyopelekea mtu kupata shinikizo la damu ni niseme vimegawanyika kwa aina mbili, ambapo aina ya kwanza kuna sababu zisizorekebishika, lakini pia kuna sababu ambazo zinaweza kurekebishika.
Tukianza na sababu ambazo zisizorekebishika, pengine zinaweza zikawa kama zipi?
Kwa mazingira yetu, sababu zisizorekebishika ni ziko kama tatu. Naweza kuzisema kwa uharaka zaidi afu tutagusa moja moja. Sababu ya kwanza ni umri. Sababu ya pili ni historia ya familia. Na sababu ya tatu ni niseme ni uweusi.
Uweusi wa rangi, uweusi wa aje?
Yani ninachokiongelea ni uweusi huu wa rangi, yani kwamba tofauti kati ya mzungu na Mwafrika ndo uweusi huo ninaozungumzia.
Aha. Sasa nilikuwa nishawaza ndugu yangu fulani hivi ana weusi, sasa nikasema ili janga kumbe linaweza likampata. Sawa, tuendelee.
Okay, sawa, tutaanza na swala la umri. Umri, kadri mtu anavyoendelea kukua, Kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye mwili na kuna vitu vya aina tatu ambavyo vinatokea katika mishipa ya damu. Mishipa ya damu kwanza inakakamaa kadri mtu umri unavyoongezeka, lakini pia inakuwa miembamba, sawa, na inakuwa haivutiki kwa urahisi. Hizo ni sababu tatu ambazo kila mwanadamu anazipata anapokuwa anaendelea kukua. Na hizo sababu zinaweza mtu anaweza kukuuliza swali, kwa nini tunazipata kadri tunavyoendelea kukua. Kadri mtu anapokuwa kuna nyuzi nyuzi ambazo zipo katika mishipa ya damu. Hizo nyuzi nyuzi zinakuwa katika hatari ya kuoza kadri ya umri wa mtu unavyoendelea. Sasa zinaoza kwa namna gani? Ni kwa namna ambayo sababu zake zinazoozesha hizo nyuzi nyuzi ambazo zinasababisha kutanuka na kusinyaa kwa mishipa hiyo ni nyingi. Na miongoni mwa sababu hizo ni pamoja na shughuli tunazokuwa tukifanya, sawa, ambazo haziepukiki. Na kingine ni ukiachana na shughuli tunazokuwa tunafanya, lakini pia magonjwa tunayougua, lakini uvunjwaji wa vyakula ambavyo tunakula. Vyote hivyo vinaweka katika vinasababisha kumwaga kwa kimeng'enya fulani ambacho kinasababisha misuli au nyuzi nyuzi hizo kuendelea kuregea au kuoza kadri ya mtu anavyokuwa mkubwa, yani anavyoendelea kukua. Kwa hiyo tunakuta wazee zaidi ambao wamekuwa na umri mkubwa wanakuwa na mishipa iliyokakamaa na ambayo imekuwa miembamba, ambayo hii inapelekea shinikizo la damu au hatari ya shinikizo la damu kuwa kubwa. Na ndio maana nimesema kwamba ni sababu zisizorekebishika kwa sababu hautakataa kukua.
Kabisa kabisa. Hiyo ni sauti ya Dr. Kevin Stakus kutoka zahanati ya Iwe Nuru inayopatikana hapa Bomba Mzinga, Tabora, Tanzania. Takriban mita 200 ukifika katika kituo chetu pendwa cha Radio Uhai FM. Langu jina ni Robinson Brighton, kijana wa Brighton asiyekuwa na mambo mengi. Tuko hapa katika kipindi cha Afya Yako tukiangazia ugonjwa wa shinikizo la damu. Pengine umesikia sababu zisizorekebishika, na pia dokta umesema kwamba utaingia kwa undani zaidi. Nikupe nafasi, karibu sana tena.
Okay, asante. Kwa mfano tunapokuwa pale katika zahanati yetu ya Iwe Nuru, tunapata ukimuona mtu anakuja ambaye umri wake umeenda, yani ambaye umri wake ukimwangalia tu unajua ukimwangalia mtu ambaye yuko aged unamuona tu kwa sura.
Namuona.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kitakliki kichwani, akija tu anakupa dalili fulani hivi, unaweza kusema, yani hata kabla hajaongea na wewe, kama umri wake ni mkubwa, direct utajituma kupima presha yake ya mwili, ujue presha yake ya damu, ujue iko ngapi. Na mara nyingi ukipima kwa wale wazee utakuta iko juu. Sawa. Na pia sisemei kwamba kuna wazee peke yake, lakini pia kuna vijana ambao wanakuwa na mtindo wa maisha wa aina fulani. Na pia kuna mpaka watoto kabisa ambao anazaliwa akiwa na aina fulani ya vitu kwenye mwili wake ambao vinampelekea yeye kupata shida ya shinikizo la damu. Na nafikiri hiyo inakuwa imeeleweka zaidi kwa habari ya umri, na naweza nikaenda kwenye sababu ya pili ambayo ni historia ya familia.
Sawa, kabla hujaenda kwenye historia ya familia, pengine yule ambaye anakusikiliza sasa na tayari hili tatizo limeshampata, kwa upande wenu dokta, kwa upande wenu katika zahanati ya Iwe Nuru, hili tatizo pengine linashughulikiwa na mtu anaweza akahafika akaweza kupona kabisa?
Ndio. Ndio, kwenye zahanati yetu ya Iwe Nuru hili tatizo linashughulikiwa. Utakapofika pale tukapima tukagundua una hilo tatizo au una hiyo shida, Utaonana na madaktari na hatimaye utapewa ushauri kama ni sehemu ya ushauri, na kama ni sehemu ya dawa kabisa, na pia dawa utapatiwa. Na utapatiwa uangalizi wa kufuatiliwa mpaka pale utakapokuwa afya yako imekuwa imara.
Kabisa kabisa. Msikilizaji, ni Dr. Kevin Stakus kutoka zahanati ya Iwe Nuru, ugonjwa wa shinikizo la damu. Pia amesema huduma ziko pale na zinapatikana kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo usisite pia kufika pale katika zahanati ya Iwe Nuru, pengine kama una changamoto hii ili iweze kutatuliwa kwa uzuri zaidi. Dokta, umesema tuangazie pia sababu za kifamilia.
Ndiyo.
Karibu.
Tunaposema sababu za kifamilia ni kwamba familia hatushei, si nisemeje kwa Kiswahili Bwana Robi, hatushei tu habari ya kusema kwamba tuna asili moja. Lakini familia tunashare vitu vingi ambavyo vinatupelekea sisi kuwa na mtindo wa aina fulani ya maisha.
Yaani kwamba tafsiri fupi hatuwahusishi, hatuhusishani.
Yaani ninachotaka kukimaanisha ni kwamba familia zetu zinatupelekea kuwa ambavyo tulivyo. Ndio, labda nikitumia tafsiri hiyo nitaeleweka vizuri zaidi. Na niliposema hatushei tu kwa habari ya asili ni kwamba tuna share vitu vingi ambavyo ni pamoja na mazingira, mtindo wa maisha pamoja na tabia. Bwana Robi, na uhakika asilimia kadhaa wewe ulivyo, kuna vitu ambavyo vilitokea nyuma ama katika ukuaji wako ama katika mazingira yaliyokuzunguka ambavyo vinakufanya uwe jinsi ulivyo.
Kabisa.
Na nikiangazia historia ya familia ni kwamba mara nyingi ukitukuta katika kituo au tukiwa tunapokuwa tunafanya kazi, tunakuuliza kwamba tunapokuta shinikizo la damu liko juu, tunakuuliza ya kwamba kuna mtu yoyote labda nyumbani, sawa, au katika ukoo wako aliye na hili tatizo. Tunapokuwa tunakuuliza swali lile tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba tunataka tujue huenda hili tatizo lilianzia mbali kwenye familia yenu, na kulingana na staili ya maisha mnayoishi likafikia mpaka kwako. Hiyo inatusaidia sisi kutrace, kujua sababu ambazo zimekupelekea wewe kupata shinikizo la damu.
Shinikizo la damu. Kwa hiyo hapo dokta, unataka kusema kwamba shinikizo la damu pia linaweza likaenda kwa vizazi na vizazi kutokana na asili ya familia fulani.
Ni kweli, na nilikuwa nataka kuliweka vizuri kwa sababu wengi tunasema kwamba asili, yani genetics, kwamba zinaweza zikarithiwa za mtu. Kwa mfano, labda nichukulie mfano, watu wanasema kwamba familia ya fulani bana huwa ni wanene, umeona? Lakini ni mara chache sana kukuta kwamba familia fulani kwamba wana asili ya unene, lakini unaweza kukuta ile familia ni wanene kwa sababu ambazo ni za kimazingira, ni za kitabia na za kimtindo wa maisha. Kwa sababu anavyoishi baba ndivyo anamfundisha mtoto wake kufanya nini?
Kuishi.
Kuishi. Mazingira yaliyowekwa pale nyumbani ambayo wanaishi ndio itakuwa asili ya mtoto katika hata akipata maisha yake mbeleni. Kama amekuta nyumbani huwa tunatumia friji, huwa tunatumia labda sukari nyingi, huwa tunatumia mafuta mengi, itakuwa ni ngumu baada ya yeye kutoka kuanza maisha yake kutofanya vile kama alivyozaliwa anajua. Yaani ni kwamba tunatengenezwa kuwa ambavyo tulivyo. Na hiyo sababu ndio inapelekea familia nyingi kupata unakuta changamoto inatembea kutoka sehemu mpaka sehemu kwa sababu ya mtindo wa maisha, mazingira.